Hawajui kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge sio tu kuleta vitu au kusaidia vitu, ni kufanya vitu viwezekane kupitia serikali yake. Umeona? Na mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo leo hii nafurahi kwa sababu nimetimiza wajibu wangu wa kuleta serikali hapa ione changamoto ya sehemu yetu au ya watoto wetu iweze kusaidia, sababu ndio moja ya majukumu ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli, serikali hii ya awamu ya sita imeamua kutekeleza. Mama yetu ameamua. Mama yetu ni msikivu sana. Leo hii tumelalamika ili janga la mafuta ya watu wenye ulemavu ni janga ambalo ilikuwa ni miaka na miaka. Mwaka huu ndoto ile imetimizwa. Ile ndoto ambayo tulikuwa tunaiota siku zote inatimia. Sasa hivi watu wenye ulemavu wa ngozi, kansa, bye bye. Kwa sababu haya mafuta yanatusaidia sisi kuishi kwetu, yanatusaidia sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama. Mama anaupiga mwingi, tunamshukuru mno kwa sababu matatizo anayajua yako mengi na nini, lakini kaona kabisa hili lina umuhimu wake, katuidhinishia pesa na sasa mafuta watoto mtapata mwaka mzima, kuanzia mwaka mzima na kuendelea kote huko. Bajeti hii itapitishwa na mtapata mafuta siku zote, hamtoteseka tena na jua. Na hivi vizuri mnakuta mmevaa nguo vizuri, mmejihifadhi vizuri na kofia. Hata kofia tutaleta, maana hizi na uhakika kabisa zinakuja zinachakaa na nini, zinapigwa na jua, zinapauka kwa haraka sana sana. Watoto wangu wazuri, mimi nimekuja hapa leo hii kuzungumza na nyinyi, tufahamiane, tujuane, tufahamu changamoto. Mwalimu atatuambia pia changamoto ambazo zipo hapa, ili tuweze kujua namna gani tuweze kusaidiana ili msiishi katika mazingira magumu. Mimi dada yenu nilikuwa kama nyinyi, nimesoma katika shule hizi hizi na mpaka sasa nilipo, nimefika hapa nilipo. Hakuna kukata tamaa. Mnanisikia watoto wazuri? Hakuna kukata tamaa. Wanasema Mungu akupi kilema akakukosesha mwendo. Wewe mwenye ulemavu wa ngozi, ulemavu wako ni peke yako, ni swala la jua. Ina maana una uwezo wa kuperform vizuri, unaweza kuzungumza vizuri, una uwezo wa kusoma vizuri ukikazana. Wewe mwenye ambaye hautembei, ina maana una uwezo, una akili, una mikono au una nini, una uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Na serikali yenu imeamua, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kufanya mambo yawezekane. Kwa hiyo ni nyinyi tu kufanya juhudi hapa shule, msome, msiwaze chochote. Yaani nyinyi kazi yenu hapa inakuwa ni nini? Ni kusoma. Nimewakumbuka leo na nitawakumbuka tena. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Na huu mwezi ni mwezi bora sana kwetu sisi Waislamu. Ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kukumbukana, ni mwezi wa kutembeleana, ni mwezi wa kulishana. Huu mwezi ndio ibada yake. Na mimi nikaona kabisa sio vibaya na mimi nikaja nikashia chochote ambacho nilicho nacho kwa wenzangu. Tumezoea kutoa kwa mayatima, kwa wajane, kwa sababu ndio makundi ambayo huwa yanasemwa katika vitabu vya dini, sawa? Lakini naamini pia kundi la watu wenye ulemavu pia ni kundi muhimu sana, kwa sababu umaskini mkubwa upo kwenye kundi la watu wenye mahitaji maalum. Upo kabisa, na mimi nasema kila siku, kwa sababu ndio kama hivyo, mtu mwingine hawezi kumupa kasaidiwe na nini. Kwa hiyo ni sisi tunahitaji pia sana sana sana, tunahitaji mahitaji maalum. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba nije kushare na nyinyi. Naamini hii sadaka ya leo, naamini hii sadaka ya leo inaweza isimalize siku zote hizo, lakini at least itakuwa nataka mfurahi siku zilizobakia, lakini sikukuu mle vizuri, enjoy, mle nyama vizuri, mle pilau la sikukuu zuri, mfurahi, sawa? Mimi mkifurahi nyinyi na mimi nitakuwa nimefurahi sana.
Wanaupiga mwingi.
Wanaupiga mwingi sana. Chama dume. Kwa hiyo mimi ni mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, na mtarajia kabisa kama nikitaja Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio kilichonileta hapa, lakini ndio wasimamizi wangu wa kujua natekeleza nini katika kazi yangu ya ubunge. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kujumuika nami leo hii, kwa kutoa hizi zawadi ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia leo nije kutoa. Mimi ni mbunge wa watu wenye mahitaji maalum. Ni mbunge wenu. Chochote ambacho ninachoweza kukisemea, chochote kile mniambie niseme. Mimi kazi yangu ni kusema. Kazi yangu ni kusimamia.
Kazi yangu ni kufuatilia kila jambo, na hivyo hayo mafuta yaliyopatikana nitahakikisha yanafika Tanzania nzima, kwa sababu kutakuwa hakuna sababu pesa ipitishwe alafu mafuta yasipatikane. Kwa hiyo lazima tusimamie, lazima nisimamie, na Mungu Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu ili japo kwa huo umri ambao nitakaokuwepo niwe nimeacha alama ya kuhakikisha kwamba mambo mengi yanaenda kufanyika.
Lakini pia mwaka huu mama katupa bilioni 3.4
Point 4, yes.
za kukarabati vyuo vyote vya watu wenye ulemavu, na tunavyoongea sasa hivi watu wako saiti wanakarabati vyuo hivyo. Kwenye bajeti inayokuja pamoja na mafuta pia katupa bilioni 3 za kujenga vyuo vingine vipya viwili, mkoa wa Songwe na mkoa wa Kigoma. Lakini pia lengo la serikali ni kuhakikisha kila mkoa una chuo cha ufundi marekebisho na ufundi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika, lakini kama ulivyosema ajira atasema huyo, na vitimwendo na fimbo nyeupe, kwa sababu kwenye mkataba wake wa kazi wa ajira huyu hivyo vitu anavyo.
Ulemavu, yes.
Au uongo mafuta?